This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, mjini pamoto sana. Hii video ya mtoto wa Alikiba akiwa na Niffer imeleta ugomvi mkubwa sana.
Eh? Nikuimbie? Happy birthday to you. Sasa mbona ucheki? Una Happy birthday to you. Happy birthday dear Sammy. Happy birthday to you. You're so crazy.
Mama yake amemwashia moto Niffer. Yaani wewe unakuwaje? Unajua vita kati ya mwanamke ambaye yuko na mahusiano na mwanaume alafu na ex wa mwanaume ambaye sasa ni wana mtoto. Sasa ndo kilichotokea. Huyu Kiba, huyu mtoto wa Alikiba ni anaitwa Kiba Junior, au sio? Ni mtoto ambaye amekuwa na birthday siku ya juzi, au sio? Sasa kwenye birthday hiyo Niffer si akajichanganya, alikuwa na mtoto, inaonekana walikuwa wanasherehekea pamoja. Niffer akamposti mtoto na kumwingilia birthday. Mama yake amemwashia moto Niffer. Yaani wewe imekuwaje kitu kama hicho unawezaje kufanya wewe? Sasa naomba nikusomee kama ilivyo. Huyu mwanadada anafanya ni kama mtu wa fashion, anauza nguo kutoka Uturuki na vitu kama hivyo. Anasema duka lake liko Mwananyamala, lakini kwa kweli wengine wanasema kwamba anaishi Uturuki na vitu kama hivyo. Sasa huyu ameandika hivi kwenye mtandao wake wa Instagram, ameposti picha mbili. Picha ya kwanza alimposti Alikiba Alikiba akiwa na Niffer. Sasa akaandika ujumbe huu hapa, akasema hivi: binti, mbona una moto sana? Yaani fanya vyote ila shobo zako na mtoto wangu acha kabisa. Sikujui wala unijui. So we deal na huyu mchati wako. Shobo na mtoto wangu acha. Akasunya pale. Wewe kama nani? Mke wa Alikiba au? Huyu mkewe wa ndoa wenyewe hajawahi kumposti. Wewe ni nani? Anaandika chini hapa chini kwenye posti, maana hapa tulikuwa ndani ya posti. Akaandika chini hapa akasema, Niffer, hebu punguza spidi kwanza. Punguza spidi kwanza. Kuna wenzio walikuja kama wewe, saizi wamejituliza. So chill binti. Yaani unaenda kumposti mtoto wangu kama nani? Shabiki wake au shobodundo tu? Mke wake tu hajawahi kumposti kwa bahati mbaya kabisa, ila wewe binti mwenye shobo chafu. Akamwambia Alikiba, tafadhali ongea nao wakae mbali na kijana wangu, unanijua vizuri, sipendi please hizi mambo. We deal na wewe kivyako bro, deal na wewe kivingine bro, kiki za kijingajinga sitaki. Ndo maana siongeagi chochote, siongeagi chochote kile, niko busy na mikumbalala yangu. Mikumbalala sijui ndo nini hapa, mimi Kiswahili kimenipita. Umeona alichofanya huyu mwanadada anajulikana kwa jina la Devota. Anasema hunijui, sikujui, unaenda kumposti mtoto wangu wewe kama nani? Mke wake tu wa ndoa yenyewe hajawahi kumposti. Wewe na shobo zako unawezaje kumposti mtoto wangu? Akamwambia akome kabisa. Haya ni maneno ya mke wa mwanamke ambaye amezaa na Alikiba, mama yake na Kiba Junior, yule mtoto wa kiume yule mkubwa wa kiume ambaye waga anampostigi sana Alikiba, unaonaga sometimes wanacheza naye mziki na vitu kama hivyo, ndo ambaye sasa ameleta ugomvi mkubwa sana. Niffer anawavuruga Niffer. Mke wake Alikiba juzi alimvaa Alikiba akasema, brother, saini zile karatasi zile za talaka, nimechoka kuaibishwa kwenye public, yani hadharani. Nimechoka kuaibishwa hadharani kwa kigezo cha kunificha kama mke wa mtu, eti kwamba kama mke wa mtu, kwa hiyo unataka kutunza heshima kama ulivyosema kutunza brandi. Kwa hiyo tafadhali naomba uandike talaka yangu, tuachane, kila mtu akae kivyake. Ni alichokisema. Baada hivyo Alikiba akawa ameunfollow Niffer, maana Mwanzoni alikuwa amemfollow Niffer peke yake kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa mambo ni ya moto sana, lakini haya mambo waga yakifika hivi yanakuwa matamu sana. Sasa subscribe hapa ili kuendelea kupata update na mastori kibao. Mimi nakusogezea hizi story za moto hizi tamu na achaje kukusogezea. Hebu gonga like kama unamkubali Alikiba, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Tanza Live TV. Mimi mwenyewe ndiye naitwa Lowassa au Tanza Mnyama.